Bwana sali sana. Bwana, unanisikiza tamu hii katika Kitu Kitu kila siku nakwambia kupitia Bang na Pro24 DJs katika station yetu ya taifa TBC FM.
Hey. Mm.
Ukisikia sauti yangu LIO Leo na kujuza na kukujulisha kwenye Kitu Kitu. Mimi ni Leo 17, yule mfalme wa 17 kati ya wale wafalme unaojua waliotangulia, basi mimi nimesimama na stick katika ile namba 17. Leo tulikuwa mwanzo hadi mwisho wa show inshallah. Nao ni tema Kitu Kitu. So navaa usiku wa Kitu Kitu nakupa jambo, ila utaratibu wangu ni ule ule. Mjasiri hana akili, si ndio? Au tabia kama ngozi ya mwili, hauwezi kuibadili.
Mm. Mm.
Utaratibu naanza na gwala, nikitoka kwenye gwala nakuja kwenye Kitu Kitu ambao ni fact, and then namalizia na dundo moja. Hasa gwala zangu za kwanza kabisa zinaenda kwa mwanadada anaitwa Manka.
Mm. Mm.
Ehe, mwanadada Manka bwana, kwanza ni mtu wa Dar es Salaam, lakini kutokana na yeye kidogo yupo huko chuo katika mambo yake fulani hivi. Kwa hiyo anafuatilia mambo yake Mbeya, anaitwa Manka, si ndio? Ni mtoto fulani wa Kichaga, mtoto wa mwisho, nao anasikiliza Bang na Pro24 DJs. Pia ni rafiki yangu katika TikTok, ni mwanangu sana, comment anakubali. Na gwara zangu za pili zinaenda kwa mwanadada anaitwa Nana au Nana, anapatikana pale Tabata Ubaya Ubaya. So ananisikiza sasa hivi kupitia Bang na Pro24 DJs. Au ni wadada wawili na wapa gwala ambao wananisikiliza time hii, pia wananitumia message, si ndio? Sasa tukiachana na watu wanaosikiliza na kunitumia message katika gwala, Hitsam Kelly, tudondoke katika Kitu Kitu.
Yes, sir.
Je, tukimaliza hapa tuna jambo letu eh?
Mpango mzima.
Pale Tabata pale tunarudi mjini.
Mm.
Na tuko surprise inaweza kufanyika pale. Sasa unaambiwa hivi, mara nyingi wanawake huwa anabisha, mara nyingi mwanamke huwa anabisha na mtu, yani anabishana au ana argue ile wanasema.
Mm. Ubishi ubishi.
Ehe, yani mara nyingi mwanamke huwa anabishana na mtu anayemjali zaidi.
Mm. Ah, kweli.
Ehe, ukiona mwanamke abishani na mtu sana, basi ujue huyo mtu amjali. I depend hapa, inawezekana ukaona bishana na dada yako, si ndio?
Ah. Mm.
Wewe mwanamke naye ni mwanamke, ila mnabishana sana. Wewe ni mwanamume, dada yako wa kike mnabishana, unabishana labda na mama yako, yeye anakujali.
Kwa tukibishana tunakuwa tunajaliana.
Yaani kama mimi ni mwanamume Hitsam Kelly, mimi na wewe sasa ndani ya benki, ehe, tukiwa tunabishana sana, zile za kunielekeza, hapana, leo umefeli bwana, hii leo sio nzuri bwana, leo unazingua, inamaanisha kwamba wewe unanijali, unanipenda pia, so hautaki nipotee, hautaki nifeli.
Ah. Mimi ndo nakubishia sasa. Mm. Yeah. Nakujali na kukupenda pia. Yeah. Yeah, that's really sure.
Hii inaingia paka kwenye mahusiano, mke mume, rafiki mpenzi, au dada na kaka, au mzazi.
Yes, really. Mm.
Unajua tuna msemo tunasema, da mama bwana, mama zetu wakali sana wanoko, cause tunakaa nao.
Mm.
Hapana, wamama wanakaa na vijana na watoto muda mwingi wanakuwa wanajali zaidi, so wanawasoma.
Unawaso, yeah.
Ndio maana unakuta mama ana complain sana, umeenda shule umefeli, mama ana mind.
Mm.
Inawezekana unakosaje? Yaani zile complain haziishi.
Yeah, really.
Ukirudi kwa baby hujatuma message, why upo kimya, why you hugging me, why nini, mambo fulani, why hujaniletea keki, vitu fulani.
Why don't you text me?
So hiyo ni kitu kitu yetu ya leo katika iliyofanywa na watafiti duniani. Wanakuambia mwanamke mara nyingi anabishana na mtu anayemjali zaidi, na ukiona mwanamke anakausha au ananyamaza, hapendi marumbano na mtu, kaa ukijua huyo mtu hamjali wala ana time naye. So mwanangu uko mtaani, kama una dada yako, una ndugu yako wa kike, una mpenzi wako, una mke wako, basi hebu angalia mnavyoishi. Kama mnakuwa mnakwaruzana sana, yeye anakulaumu sana, mnabishana sana, kaa ukijua huyo mtu anakujali na anakupenda. Na ukiona anakupotezea, anakukaushia, hilo ni tatizo. Waswahili walisema kukaa kimya jibu la mjinga.
Lakini kukaa kimya sometimes pia inasaidia.
Yep, inasaidia kama ukimwona yule unayemkalia kimya yupo juu au ana udhaifu ndani yake.
Inasaidia. Yuko juu labda.
Unajua Hitsam Kelly kwa mfano, unaona kabisa SJ amekosea. Utaposema ukae kimya inamaanisha wewe SJ umkubali.
It makes sense, yeah.
Yaani I don't care.
Na siku zote anayekuambia kweli anakupenda. Sio kwamba anakubeef.
Lie.
Kwa sababu kuna mtu unaweza kumwambia kweli akaona unambeef, labda huyu mbona ananiwaza au ana mind hizi pigo zangu.
Anakupenda. Ana ni mind, ehe, ana
Kumbe hata si mind, mimi nakuweka sawa mwanangu.
mind, anakuweka sawa. Kuna misemo, kuna hadithi nasema sema kweli japokuwa chungu. Unajua siku zote kweli unauma.
Mimi ni mzee wa kutoaga chungu tu. Mimi napenda kuambia watu, umezingua kama ukimaindi basi poa.
Ehe, kwa bwana umezingua.
Mimi nakunyosha, alafu ukipenda poa, usipopenda acha.
Usipopenda, lakini unawanyosha wale unao appreciate, unawapenda, unawajali.
Nakupenda, yes, yeah.
Hauwezi kupita barabarani ukamkuta mtu amjui from nowhere, hata kama anabinuka ukaanza kugombana naye, wewe mbona unabinuka utavunjika.
From nowhere to, yeah. Acha binuke.
Yaani unajua unaweza kumwambia mwache abinuke.
Lakini kwa mtu unayemthamini mwanao lazima umind.
Hautaki apotee au aibike, labda kuna kitu uko unaenda kufanya cha aibu.
Unabinuka utavunjika mkono. Umeona? Mtu anakunywa ile unamzuia, bwana too much inatosha, usinywe sana, kunywa maji, mpo baa utatia aibu.
Utatia aibu.
Lakini huwezi kwenda baa ukasimama pale, jamani kwanza leo hamna kunywa hapa. Mmeelewa, rudi nyumbani. No, hawakujali wala wajali, wapendi. So jamani tujifunze kupitia kitu kitu ndani ya Bang, si ndio? Na mimi LI Olio nimekujuza mtu yoyote ambaye mwanamke anapenda kubishana naye, kupambana naye, kaa ukijua huyo mtu anamjali na kumheshimu. Na ukiona tofauti mwanamke ana time na wewe, kujali wala mind chochote juu yako, kaa ukijua akupendi. Mwanangu Macheda na mimi unasikia huyu ni mwanadamu mwenda kasi, mkimbia riadha. Kila siku tukianza Bang, message yake ya kwanza anatuma msalimie Hitsam Kelly.
We.
Katikati ya kipindi anatumaga bwana Macheda anasema mwambie mwanadamu anakwenda kasi zaidi Tanzania.
Asante sana, asante sana. Anamsalimia.
Anamsalimia, anamsikiliza. Na sasa hivi amepiga tena Hitsam Kelly, mimi sauti yake naipenda.
Basi bwana, na mimi leo nakusalimia.
I wish one day niongee naye face to face.
We.
Bwana Macheda, karibu siku Bang utamkuta, au inshallah siku yote nitakuja na Hitsam Kelly mtaani kwangu kwenye chips yetu, tukae tupige story kibao.
Karibu sana kesho Bang, utanikuta hapa. Nitatembezwa. Kumbe anauza chips.
Yeye anakaga unasema anauza chips.
Ah, karibu na chips. Sasa kwa nini unipeleki?
Tunaposhindaga tunakula makuku kwa Ima.
Sasa unipeleki mwanangu?
Pale panaitwa kwa Ima pub hivi mnyamwezi fulani au just makuku ndo tunapokulaga pale Ukonga. Sasa nimemaliza kitu kitu na kuachana dundo moja, si ndio? Hili dundo linatoka kwa Nu. Bwana Hitsam Kelly, siku zote Nu anaonekana ni mtu wa kuumia sana kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Watu wanamsema vibaya. Kwa bwana, hebu tukae na Nu kwanza. DJ J1 anaturudisha mjini na Nu. Tukimaliza kipindi na sisi tunamfanyia surprise yake. Tukae kwanza muona Nu, tumsikize Nu anatuambiaje.